Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kaskazinimix? Kaskazinimix sehemu pekee ambayo unaweza kupata mastori na updates zote za kijanja. Segment ya makala itakuwezesha wewe mtazamaji wetu kupata historia fupi za watu maarufu ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau mambo usiyoyafahamu. Leo uko na mtangazaji wako Lisa the Supergirl. Leo kwenye makala nakuletea dalili za uchungu kwa mama mjamzito. Kabla mama hajajifungua huwa anapata dalili za awali kuashiria muda wa kujifungua unawadia. Dalili hizi inaweza kudumu kwa wiki au masaa. Dalili hizo ni kama maumivu ya mgongo. Mishipa na viungo vya mama vinajiandaa kumtoa mtoto, ndiyo humsababishia maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo chini ya kitovu, mtoto anapojisogeza kuja chini, kuhara. Mishipa ya mama inakuwa imelegea kwa ajili ya mtoto kutoka. Pia kuna dalili hatarishi ambazo ukiziona unatakiwa kuwahi kituo cha afya. Dalili hizo ni kama chupa ya maji ikipasuka ukaona rangi ya kijani au brown ni hatari. Inaweza ikawa mtoto kajisaidia. Hii hali inaitwa meconium. Huwa inatokea kwa wale wamama waliopitiliza siku zao za kujifungua. Pia ukisikia kizunguzungu, maumivu ya kichwa na kuvimba kwa mikono au miguu, wawe hospitali. Hiyo ni dalili ya kifafa cha uzazi. Chupa ya maji ikipasuka kabla ya uchungu au dalili yoyote ya kujifungua, usikae nyumbani zaidi ya masaa 5 au 6. Mtoto atakuwa kwenye hatari ya kupata infection kupitia njia ya uzazi au kitovu kuhamishiwa toka sehemu husika na kushindwa kumpelekea mtoto hewa, ikamsababishia kifo au matatizo ya ubongo. Hivyo unapaswa kuwahi kituo cha afya. Kumbuka, unapohisi hizo dalili za uchungu, ni vizuri kuwa na simu yako karibu ili utoe taarifa kwa ndugu au jamaa ili upate msaada mapema. Ili uwe wa kwanza kupata makala kama hizi, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bofya kengele ili kuwa mwanafamilia. Usisahau kuacha komenti yako kuhusiana na makala hii na pia utuambie ungependa makala gani ifuate.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi, endelea kusubscribe katika akaunti zetu. Instagram tunatumia Kaskazinimix, Facebook tunatumia Kaskazinimix, Twitter Kaskazinimix. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe ba.